Baada ya nyinyi kuwa kwanza nani aliwapa wazo la kwanza kuzunguka hizi Got Talent za nchi mbalimbali? Nani aliwapa wazo hilo?
Wazo hili lilikuwepo toka awali na hili wazo lilikuja baada ya sisi kufanya mazoezi kwa bidii na kuona kwamba uwezo wetu umekuwa mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, lengo letu kubwa ni kwenda kuperform tu katika sehemu tofauti tofauti duniani, nchi mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, kwenda kuperform hii michezo, lakini ikaonekana kwamba uwezo wetu umekuwa mkubwa na kiasi kwamba tunaweza tukashindana katika mashindano ya vipaji duniani.
Nchi mbalimbali ya ndio. Ndio.
Kwa hivyo basi hii ndio sababu iliyotufanya sisi kuweza kufika hapa katika mashindano makubwa ya America's Got Talent.
Ndio. Ndio. So mashindano ya kwanza mlifanya nchi gani ile?
Mashindano ya kwanza kabisa tulifanya Australia's Got Talent.
Ya, mlifikia nafasi gani?
Pale tulifika final.
Finali.
Na
Ya, lakini pia kuna tetesi nilizipata kwamba asilimia kubwa baadhi ya hizi Got Talent za nchi mbalimbali waga sometimes wanaangalia vipaji, lakini changamoto nyingine pia watu wanaangalia yani ile nchi. Mfano kama Marekani, ukiangalia nyinyi mashabiki wenu wa Tanzania, hamna watu ambao wanajua Marekani. Ina maana watu ambao wanashiriki nao kuna watu wa Marekani wa nchi mbalimbali. Sasa hiyo kama vile inapelekea nyinyi mnakosa ule uzalendo wa mashabiki, kwamba kuonyesha uzalendo, kwa sababu nchi yenu hairuhusiwi kupiga kura. Yaani kwa nchi zingine wanawabania kwa sababu kama nchi yenu haipigi kura, nani atawapigia kura? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nadhani hizi mashindano pia naangalia pia hiyo nchi kwamba mtu wa nchini kwetu tumpe, huyu mtu wa nchini kwetu tumpe.
Na imani ya kabisa ni kweli unachosema.
Ndio.
Unaweza ukawa umefanya vizuri na usiweze kupewa ushindi, na unaweza pia usifanye vizuri pia ukapewa ushindi.
Ndio.
Hizo ni matokeo tu au mapendekezo ya wenyewe au majaji na mashabiki ambao wenye kuandaa kabisa hilo zoezi au wenye kuona kabisa.
Ndio. Majaji na mashabiki wenye kuona.
Lakini naamini duniani kuna vitu viwili.
Ndio.
Kwanza kabisa kuna uhalisia, afu kuna bahati. Inawezekana kabisa tukafanya vizuri na kweli tukapewa haki yetu. Na inawezekana pia hata kwa macho ya watu pia wanaweza wakaona sisi tumefanya vizuri, na sisi tukasema tumefanya vizuri, lakini mbele ya macho ya watu wakaona hawajafanya vizuri, lakini pia tukawa na bahati.
Ushindi. Yeah. Hivi Australia walitangaza mshindi, nyinyi mkiwa kule ameshaondoka.
Kwa hivyo Australia alitangaza mshindi kipindi ambacho sisi tuko nyumbani tushaondoka.
Mpo nyumbani. Sasa mnaona kama hivyo kama nyinyi mmemaliza finali mnaondoka mnaenda nyumbani, wao wanaendelea kufanya promotion kule kama nchi yao. Kwa hiyo kitu kama hicho lazima figisu zitokee, na ukiangalia ile finali ushindi you can go guys. Yeah. So na ukiangalia katika ile finali inaonyesha kabisa kwamba ushindi ni wa kwenu. Kwa hiyo ninyi mliona kwamba kutokoweka washindi mlistahili au kuna figisu zilitokea?
Pale kuna figisu ilitokea kusema kweli, kwa sababu ile TV ya kwanza na sisi tulipata Golden Buzzer, na ile Golden Buzzer ni kitu ambacho kikubwa sana, kwamba yani wewe umepelekwa moja kwa moja kwenye finali, kwa maana hauna mpinzani.
Kuna figisu zilitokea. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya kufika kwenye finali, kila hatua kutoka kwenye utambulisho, nusu finali mpaka finali, sisi tulikuwa wa kwanza na hadi kwenye finali wa kwanza pia.
Ndio.
Lakini ndio hayo mambo tunayozungumza kwamba wenyewe wanapendekeza kwamba nani apewe tuzo au inakuwaje, lakini kikubwa ni kujaribu.
Ndio.
Sisi Ramadhani Brother tunapenda kujaribu, umeona, katika kujaribu jaribu kwetu leo hii tumefika hapa, umeona.
Mnajaribu. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kwao kupewa ushindi wao, kupewa ushindi sisi, tunajua yote ni matokeo tu, lakini kikubwa sisi tunaangalia faida.
Ndio. What? What do you say?
Tunatakiwa tuondoke.
You want to take them? Can I do one more minute?
Yes.
Okay, thank you. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekigundua makosa ambayo yanafanyika katika American Got Talent. Siwezi kuwakosoa kwa sababu ni system ambayo wameipanga, kwa sababu huwezi ukamshindanisha mwanamuziki, mcheza sarakasi, mpiga ngoma, alafu apatikane mshindi mmoja. At least angekuwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na watatu, au katika category. Katika sarakasi mshindi ni huyu, katika mziki mshindi ni huyu, katika kucheza mshindi ni huyu. Sasa unamchukua mcheza dance, unamchukua mcheza sarakasi, unamchukua musician, unamchukua mchungaji, alafu unawashindanisha, inakuwa it makes sense. So yes sir, baki na mimi uzidi kupata taarifa mbalimbali. Ngoja tusubirie siku ya leo tuone washindi watakuwaje. Lakini pia Ramadhani Brothers wameupiga mwingi. Ukitokea ushindi tuwapongeze, wanastahili. Isipotokea kama hawajashinda, basi tuwashukuru kwa nafasi ambayo wametuleta, na zidi tutazidi kuwaombea kwa sababu njia nyingi zitafunguka kupitia hii kazi ambayo nafasi ambayo wamefikia. So wanahitajika pia. Okay.
Yeah.
So baada ya performance ya American Got Talent, baada ya kupita hizo zingine zote, experience ya American Got Talent na hizo zingine tofauti yake ni nini?
American Got Talent experience yao ni kubwa, kwa maana naona kidogo kuna utofauti.
Ndio.
Hata washindi ambao waliotangulia kutokea hapa sio tu ni hapa wa Marekani, wanatoka mataifa mengine tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hata sisi pia nayo inatutia moyo, kwa maana hata ikitokea sisi tukashinda, basi tuna imani kabisa ni kura zilipigwa kisahihi, kwa sababu kikubwa sisi kwanza majukumu yetu ni kuhakikisha tulichokiandaa au tulichokuja nacho tunakifanya kiusahihi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa pati yetu ni performance.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo performance yetu tumeifanya vizuri, tulijiandaa vizuri na tumeperform vizuri. Kwa hiyo swala la kuchagua au sisi kushinda tunawachia mashabiki.
Ndio. Ndio.
Mashabiki ndio watakaopiga kura na kutuweza kutuchagua sisi.
Kuchagua nyie. Eh bwana, ndio.
Umeona? Au pia licha ya kupiga kura na kutuchagua sisi, pia itapendekeza kwamba kwa sababu hatuwezi kujua kiundani zaidi katika mashindano.
Okay.
Pengine hata pia kwenye kura watu wanaweza wakaona, ngoja bwana, huyu tumpe fulani, ikiwa sisi ni washindi tumpe fulani.
Yeah. Yeah.
Hatuwezi kusema hivyo, lakini kikubwa ni matokeo tu yatakayotokea.
Okay. Sorry. Okay. Okay, tatizo ambalo mimi nimeliona kwamba hizi America Got Talent, mfano kama America Got Talent, hao jamaa wametoka Tanzania. Watanzania haturuhusiwi kupiga kura. Wanaopiga kura ni wa Marekani. Kuna Puerto Rico Marekani na Spanish wako wengi sana. Kwa hiyo jamaa wamefanya kazi yao vizuri, wametuwakilisha vema. Kama ikitokea wameshinda leo tutafurahi sana, na kama ikitokea hawajashinda wamefikia nafasi nzuri sana ambayo dunia nzima imewaona. Kwa hiyo tuwapongeze kwa sehemu ambayo imefikia. Ikitokea hawajashinda basi hayo ni kwamba mapungufu ya wapiga kura na uongozi, lakini watu kazi yao wameiona. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Watanzania kwa tupo wengi, wa Puerto Rico wako wengi sana hapa Marekani, lakini hawa jamaa hawako wengi sana.
Okay.
Swali la mwisho, unategemea nini siku ya leo? Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Siku ya leo tunategemea ushindi.
Ushindi.
Siku ya leo tunategemea ushindi mkubwa.
Siku ya leo tunategemea ushindi.
Ushindi. Ndio.
Ni siku ambayo ni siku kwetu sisi kiukweli, ujue hii siku inatisha.
Ndio, ndio.
Hii ni siku ambayo Watanzania kwa ujumla wategemea ushindi, kwamba ushindi lazima urudi nyumbani.
Ndio. Rudi nyumbani. Asanteni sana ndugu zangu. Tulitamani tuongee mengi zaidi, lakini unavyoona hapa mbele kuna watu wamejaa wanataka kuomba picha, lakini pia huyu kiongozi amewafuata kwa ajili ya kuja kuwachukua, wanahitajika huko ndani. Tukipata time nyingine tutapiga tena story na Ramadhani Brothers, tumefurahi. Asanteni sana. Ila wapiga picha mmeboa.
Quick, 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 quick.
I saw you on Monday, guys. 6 times.
Thank you.
That was incredible.
Did you vote for us?
Eh bwana, huyu ni mtu ambaye amewafuata, lakini pia hawa watu tunafanya interview yani wamejazana hapa, wanaomba picha.
I'm going to.
Umeona hawa watu wanaonyeshana Ramadhani Brothers, yeah, Ramadhani Brothers.
Thank you. Dada amekasirika.
Yeah. Yeah, 1 minute. They're about to leave. Go, go fast. Go fast, go fast. Fast, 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 fast.
Thank you.
No more?
Oh,
Okay. Bwana, kama unavyoona watu wa mwisho kupiga picha ni hawa, wameomba kupiga picha.
awesome. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Thank you so much. Mike, yeah.
Oh yeah.
You wanna say it?
Let me take my microphone.
Oh yeah, we can
Eh bwana, Ramadhani Brothers wana ulinzi mkubwa sana, wanalindwa na mtoto mkali sana hapa. Eh bwana, mimi kama chani wafuate.
Oya, baba.
Thank you, I appreciate you guys. Thank you.
Thank you.
Eh bwana, interview yangu nimefanya dakika 2.